Na watu wa Bumula hii kuanzia Muanda huko walikuwa wanapeleka miwa yako Mumias. Miwa yao ilikuwa inaenda Mumias. Hii weighbridge hii imejengwa na ushuru wa watu wa miwa wa Bumula hii. Mzee Pili yako hapa anajua. Na tunataka hii weighbridge ibaki hapa kwa sababu one, itasalisha kazi. Kitu ya pili, itasaidia mkulima kujua amepata tani ngapi. Wewe tu mali ya wakulima ya Bumula hapa upeleke huko Mumias huko sijui wapi huko, hapana. Sasa watu walikuwa wanafanya zoning, watu wa Kenya Sugar Board tunawaomba saa hii tukiwa hapa na wakulima hapa wakuje hapa waulize maoni yao, because kama IEBC nataka kufanya boundary, sinakuja kuuliza boundary inaanza wapi na inafikia wapi. Na watu wa Kenya Sugar Board wanataka kufanya zoning, wakuje waulize wakulima. Mzee Pili yako hapa na wakulima wengine wako hapa, wakuje waambie kwamba boundary ya miwa ya Bumula ama ya Mumias na Nzoia ama the lower side ama the upper side na itakana ianzie mahali fulani ifikie mahali fulani.
Sisi kama wakulima wa Bumula, hii buying center ilichengewa na Director Atson Lusaka. Ndiye alikuwa director wa MOCO na akaonelea wakulima wa Bumula wanaumia sana. Tulikuwa tunapeleka miwa Mumias, na hiyo miwa yetu vile ilikuwa inaenda Mumias, njiani tulikuwa na poachers walikuwa wanaipa miwa na sisi tulikuwa tunapata mambo ya inaitwa madiaries. Na director akasema hapana, watu wangu hawataendelea kuumia. Akatujengea hii way bridge hapa, na akasema hata kama nimeenda nimekufa, nyinyi mtasikia matunda yangu, na sisi tukampea support na akatuletea hii way bridge. Sasa hii way bridge ni mali ya Mumias, sio mali ya Rai.
Mimi nalima miwa, napeleka Bumula Weighbridge. Ni karibu sana, nachachiwa pesa kidogo sana. Sasa nashangaa wanakuja kufunga mlango ya weighbridge eti kwa sababu ya Rai. Rai ametokea wapi? Hapo nyuma Mumias walipofunga ni kampani yao, tuliteseka na West Kenya. Wengi tuling'oa miwa. Tulihangaika na miwa tunang'oa. Mumias imekuja, tumelima miwa, tena Rai anakuja kutuhangaisha. Ametokea wapi? Ni sisi wakulima tunalima miwa, wamama tunakunja mikongo tunalima. Rai ametokea wapi? Ametusaidia wapi kulima miwa ndio bosa afunge weighbridge? Tumeteseka sana. Haki yetu wa nini, rais atusaidie, atusimamishe kwa sababu ya weighbridge ya Bumula. Bumula haitoki hapa, haiendi huko Nzoia. Wakulima tumekataa. Ama aje? Tumekataa, haiendi Nzoia, tunapaki Bumula. Miwa inaenda wapi? Mumias. Tumekubaliana farmers wote, miwa inaenda wapi? Mumias.
Wakulima, office ya wakulima was devolved. Na kama iko devolved, mbona Rai anaruka kutoka huko bila kupitia kwa county government ya Bungoma ili akuje kufanya mna gani? Kufunga hii weighbridge. Rai, usipofuata sheria, nasi tutafuata sheria zetu kama wakulima wa Bungoma, na hata Bungoma hautapata. Na wache tukuambie jambo la mwisho. Tunajua Rai, we si ni Rai, we ni ndugu ya Sarai. Na ile fitina, ile ukomvi ambao muko nayo kule nyumbani kwenu, msituletee kutukawanyisha hapa Bumula. Sisi ni wakulima wa Kenya, we are very peaceful. Tunataka tufanye kazi na investor yoyote, lakini wewe uchunge mipaka yako. Ukiendelea ujue ya kwamba hautakuwa na nafasi hapa. Tunamwambia rais, kweli bwana rais, sisi tulishukuru kusainisha Sugar Board, lakini hiyo sugar bill ikapata kupitishwa, na ni kwa sababu tulikuwa tunataka watu wa Bumula challenges ambayo walikuwa nayo ikapate kuwa solved.
Hali ambayo imekuwa hapa Bumula kwa Weighbridge, hii buying center ya Mumias, kama wakulima tunasema Judy Chesire, acting CEO wa Sugar Board, amekosea, maana hatujapata court order ambayo imetoka kule yenye inaruhusu sisi hii buying center ifungwe. Second, Rai ana mchezo na ameanza mchezo huu akiwa na haki ya kwamba atafungia Mumias. Alikimbia Navakholo akasema Navakholo sub county iende juu, akakimbia Bumula amesema Bumula sub county irudi juu. Sisi kama wakulima tangu jadi miwa ikiingia huku tumekuwa tukilima na Mumias, hatutaruhusu Rai kama investor ambaye amekuja Nzoia tuchukue miwa yetu tupeleke kule Nzoia, maana sisi tunalima na Mumias. Kitu cha kwanza, Mumias iko na bonus kwa wakulima. Kitu cha pili, Mumias ina charge chini sana kwa upande wa transport. Hatuwezi peleka Nzoia. Ukienda Nzoia, nuclear imekwama, ameshindwa hata kuinua. Saa hizi amefunga Nzoia, anabeba miwa mpaka Naitiri. Sisi hatutawezana na Rai.
Tunasema ya kwamba kama wakulima wa Mumias kutoka Bumula sub county tunapeleka miwa yetu Mumias.